Kahawa siwezi nikasema kwa sababu sijui. Lakini kuhusu kilimo naweza nikasema kwa sababu kilimo, sisi kilimo tunaishi kwa sababu ya kilimo. Na hapa Burundi bila kilimo watu wengi wangekuwa hawaishi. Mimi nimeona vijana wengi wa hapa mjini huwa wanasema, wanakuwa wanaikalia tu, si unaona ule kijana si wa juzi juzi tu, si wa juzi juzi ule ni wa Birimani, ha? Yaani anabakilia tu ule ni wa Birimani, huyu ni wa juzi juzi. Na unaona ameshanunua gari, ameshakuwa na nyumba, unabakilia tu ni wa juzi juzi, wa juzi juzi. Wewe unashindwa kujituma. Na hapa ndani ya nchi ya Burundi sisi kilimo kinatulea, kinatufanya tuishi vizuri, kinatufanya tu, yani tunakula.
Tunakula tunapata msosi mzuri.
Tazama unaona hata wazungu hapa hivyo wanatamani rengarenga waipate, lakini rengarenga wapati. Mahindi tunapata mahindi yenyewe kabisa yenye yananona nona.
Kabisa. Eh bana, inakuwaje tena? Ni Mr. T Tambwe tena kwenye kipindi chako cha Kitaa. Nasikia leo najua utashangaa sana na kujiuliza, eh bana, kwa nini Tambwe anatuambia kwamba kipindi cha Kitaa alafu ameenda katika maeneo ambapo kuna wakulima, kuna walimaji wanalima mazao tofauti. Yes, ni kama hivyo, lazima tupige story mbili tatu kutokeana vile na labda kwenye kitaani kwetu mambo yanaendeleaje, watu wanazungumziaje kutokana na haya maswala, labda inakuwa ni yenye msingi na yenye ubora zaidi kwa taifa letu la Burundi. Na niko na namuona jamaa fulani pale akiwa anapalilia palilia, lazima nipige naye story kwa kuona kijana kama yule anajituma kwenye kazi kama hizi na anachapa kazi, inamaanisha kwamba katika kazi hiyo ameiona faida, na kama hajaona faida inawezekana kwamba inamuingizia kipato, na kama sio kipato labda hata kwa sababu rengarenga tunasikia zinaingiza vitamin. Acha tupige naye story. Eh bana, inakuwaje bro? Sorry lakini samahani kwa kutoka kwenye kazi yako. Ningelikufuata huko lakini na kama hapa hakuna njia, unaweza ukaja tu. Ah, karibu mzee. Yeah, bana huyo ni kijana ambaye anajituma kwenye kazi zake. Tuweze kupiga story, tuzungumze naye, na unajua kwamba Burundi kwetu pamependeza sana, na unaweza ukashangaa sana kusikia kwamba kafe yetu ndo kafe ya kwanza kabisa duniani. Duniani, yani wanaongoza kwa kafe, na ni Burundi tu pekee, na Burundi ni nchi nzuri mzee. Asikwambie mtu, ukija hapa huwezi kutoka. Inakuwaje mwanangu?
Safi.
Habari yako? Eh bana, nashukuru sana kunipa nafasi kwanza.
Namshukuru Mungu. Na mimi nashukuru kwa kuniita.
Eh bana, unaweza ukashangaa bana, hao watangazaji imekuwaje wanaanza kufika hadi maeneo ya huku, labda unaweza ukajiuliza hivyo, lakini samahani.
Bila shaka unaweza ukaniuliza ambayo nataka kuniuliza.
Kabisa. Kwanza labda unaweza kujitambulisha kwa jina, unaitwa nani?
Jina naitwa Clement.
Clement. Clement mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa Cibitoke, Cibitoke ya Bujumbura.
Ya, na hapa tunakuona upo, tunaona upo maeneo unalima lima labda kupalilia vile. Inakuwaje? Kwa sababu ukiangalia vijana wengi sana wanajitupa mbali kabisa na masuala kama haya, huku wakijiamini kwamba ujana wao unawatosheleza katika maisha.
Vijana wengi kweli kweli ya maisha wanaipuuzia. Lakini mimi siwezi nikapuuzia kwa sababu hata dada yangu ndio mwenye anafanya hii kazi. Sasa mimi nimekuja kutizama tizama jinsi vilivyo na palilia palilia, yani nachunguza chunguza jinsi vitu vipo.
Kabisa. Na ukitazama umezungumza kwamba hili ni shamba la dadako, tunaona pale mahindi, tunaona pale rengarenga. Na tukizungumzia swala kwamba kwa nini dada yako, kwa sababu tunajua wasichana wengine wapo zao sijui masuala town nini, wametoka out nini. Dada yako anapata hiyo muda kweli, na imekuwaje ili aweze kufanya masuala kama haya?
Muda naupata tena mwingi kabisa. Kwa sababu yeye shamba kweli inatulea na inatulea kabisa, na tunashukuru kile ambacho tunachokipata. Na ndio kwa maana na mimi nimeamua kujitolea kuja kutizama jinsi nitafanya maeneo yawe mazuri hivyo.
Na ukiangalia sasa tu labda tuende katika hali ya kilimo, hali ya kilimo umeipatia pasenti ngapi kwenye nchi yetu ya Burundi? Kwa sababu hata ukitazama kimataifa tunasifika sana kwa kutengeneza kahawa.
Kuhusu kahawa siwezi nikasema kwa sababu sijui. Lakini kuhusu kilimo naweza nikasema kwa sababu kilimo, sisi kilimo tunaishi kwa sababu ya kilimo. Na hapa Burundi bila kilimo watu wengi wangekuwa hawaishi. Kwa sababu kilimo ni kitu ambacho mimi napatia yani nafasi kubwa hapa ndani ya nchi ya Burundi. Hapa ndani ya nchi ya Burundi sisi kilimo kinatulea, kinatufanya tuishi vizuri, kinatufanya tu, yani tunakula.
Tunakula tunapata msosi mzuri.
Tazama unaona hata wazungu hapa hivyo wanatamani rengarenga waipate, lakini rengarenga wapati.
Kabisa. Kweli.
Mahindi tunapata mahindi yenyewe kabisa yenye yananona nona.
Kabisa.
Ndio kwa maana sisi tunasema kama kilimo hapa ni vizuri kabisa hapa kwa nchi yetu ya Burundi. Hiki kilimo kiko sawa. Na Mungu, na nashukuru Mungu kile ambacho anachotupatia kwa kilimo. Tunashukuru kwa madogo na tunashukuru kwa yale mengi ambayo anatupatia.
Eh bana, hebu ukitazama kidogo, labda kuna watu ambao wanazungumza nyumbani kwenu, ukipiga renga renga sana unasikia labda wale ni wakosefu. Ukipiga sana hivyo vitu kama renga renga, labda unasikia wengine wanasema kwamba hii sio chakula, kwa sababu wanatamani sana samaki wakiona nyama. Kwa hiyo Unaweza kutuambia kidogo labda kwa mtazamo na maono yako, hii rengarenga ina faida gani katika mwili wako?
Kwa kweli hata tukienda kwa daktari, wadaktari hakuna siku ameshasema kula nyama sana ama kula samaki sana. Kila siku wanatuambia tukule mboga mboga, kwani rengarenga hapa hivi ina maana sana kwa katika mwili wa mtu.
Katika mwili wa mtu.
Na ndio kwa maana mimi nimependelea sana nikamsi dadangu apande rengarenga.
Na tukiingia labda katika maisha ya ujana, sawa? Kuna vijana wengi ambao wanaweza kusema nitaka mimi nitafute kazi nzuri, kazi ambayo zina swaga zile, labda vile umeshine, umepiga nguo ambayo inaandikwa Gucci, sijui kiatu ambacho kimeandikwa sijui kama Fendi, sawa? Kuna wengi sana ambao wapo kwenye hiyo maisha. Kwa hiyo ulijitoaje kwenye yale maisha? Uliona je kule hakuna faida au huko ndo kuna faida? Ilikuwaje?
Siwezi kwamba nimejitoa kwa sababu yani kila kitu kina muda wake. Unaweza ukafanya hichi kwa muda wake na hichi nacho kaifanya kwa muda wake. Kwani hapa nimekuja kwa sababu huu ni muda wa hivi, na nikikuwa na shida ya kufanya kitu kingine nitafanya na hicho nacho kwa muda wake na hicho.
Kabisa. Na vipi labda ikitokea unapata nafasi, kwa sababu nimesikia kwamba ulizungumza kilimo kimechukua nafasi kubwa sana kwenye nchi yetu, na kweli ukitazama hata mikoani rais amezungumza hicho kitu kwamba vijana tujitume kwenye kazi. Kwa hiyo wewe ni kitu gani ambacho unaweza kumuomba rais kutokana na hali yako hii ya kukuza kilimo labda kwenye nchi yetu?
Kweli mimi naweza nikamuomba kiukweli atusaidie kilimo kisogee mbele, kwa sababu ukitizama kilimo ndio kitu ambacho kinatulea sasa, na ukitizama sasa kisi kilimo kinatulea na wakulimaji wanaumia sana. Kuhusu mambo wanaweza wakakamata mtu amejitolea muda wake, nguvu zake, analima, kisha sasa wakati anataka kuuza vitu ama anataka kuuzisha, unajikutanisha anauzisha kwa pesa kidogo. Sasa inabidi rais atutizamie na sisi wakulima, na sisi tupate ile kipato cha kuonekana.
Kabisa. Ili kuweza labda kuongeza mazao na manini, kama vile na wazee wanatoka kazini.
Unaona wazee wanatoka kazini, yani wanatoka pa wamechoka, wamechoka kabisa, yani kunahitajika wapate kitu.
Kabisa.
Na ndio kwa maana kweli mimi nasema kilimo ni kitu bora zaidi.
Kabisa. Na kitu kingine labda ni sawa mtaalamu. Kitu kingine labda ukisema kwamba ukiangalia katika uhalisia, sawa, katika uhalisia labda mahindi haya watu wengi sana wanategemea kwamba mahindi yanatoka Birimani, rengarenga zinatoka Birimani ndio zinakuja huku nyumbani kwetu Bujumbura. Kwa hiyo kitu gani ambacho labda mmeanzisha nyinyi kama vijana wa Bujumbura? Je, mmefunguka macho baada ya nini na kitu gani kiliofungua macho ili na nyinyi mjitazamie nafasi muweze kuanza kilimo?
Kwa sababu mimi nimeona vijana wengi wa hapa mjini huwa wanasema, wanakuwa wanaikalia tu, si unaona ule kijana si wa juzi juzi tu, si wa juzi juzi ule ni wa Birimani, ha? Yaani anabakilia tu ule ni wa Birimani, huyu ni wa juzi juzi. Na unaona ameshanunua gari, ameshakuwa na nyumba, unabakilia tu ni wa juzi juzi, wa juzi juzi. Wewe unashindwa kujituma. Au tambui kama yeye amejituma kwa sababu apate vile vitu. Amejinyima yeye kwa sababu kesho akue sawa. Yaani amejinyima leo ili kesho awe sawa. Sasa vijana wengi ndio kitu ambacho wanabakilia hicho. Sasa na mimi nikaona na mimi nisibakili kwa huu ujinga ambao ni vijana wengi tuko tunatumia hapa, inabidi nibadilishe na mimi nitumie huu mtindo.
Kabisa. Na unaona huyo mtindo kabisa unakuingizia kipato kama labda vile ulivyozungumza mwanzo, ulisema kwamba inatakiwa labda rais aweze kusaidia nini kuwekeza kwenye kilimo ili nyinyi vijana muweze kuendelea wenye ndoto. Sawa, kwa upande wako sasa unaona kama kuna labda kuna kile kipato kidogo ambacho unakipata hapo wewe na dada yako?
Kipato ambacho tunachokipata tunashukuru Mungu, lakini sio kizuri ambacho kinatufurahisha sisi gesi tunavyokipata. Ndio kwa maana tunaomba rais, kama ye rais atusaidie, atuongezee. Kama anaweza akatupatia hata yani kapesa kidogo, angalau tuongeze kwa sababu mazao ni madogo sana.
Kabisa. Bana, huyo ni Mr. Clement, niko napiga naye story kutokeana na labda kilimo kwa upande mwingine kwenye kile kile kipindi chako cha kitaa. Bana, nitakujongezea story nyingi sana na utaweza kujua kwamba ni vijana wengi sana ambao wapo mitaani lakini wana talent kubwa sana na wakiwekezwa uwezo fulani wanaweza wakatusua na maisha yakaendelea kama kawaida. Bana Clement, kwa kumaliza maliza, unalipi ambalo lakini nimeona mama moja kule fulani analima, sijui yule ni nani yako au ndio jirani?
Au ni jirani tu hapa hapa karibu.
Kabisa. Na lipi ambalo unalo la kuzungumza kama la mwisho kutokana na kazi yako?
Mimi kitu ambacho nasema ni rais atusaidie na watazamaji wote ambao wako wakitaka kunitafuta wanaweza wakanitafuta.
Vitu vinapatikana, ni vitu vine vipo.
Yeah.
Yaani hatuongelei maneno tu, vitu vipo.
Atungoe. Yeah, kabisa.
Yaani wakivihitaji vinapatikana, mahindi yapo, maharage yapo, renga renga zipo, yani vitu vyote vipo.
Renga renga zipo. Lakini nyama vipi?
Nyama hapana. Nyama hapana. Yaani vitu vipo, wakihitaji wanavipata.
Kabisa.
Yaani wakitutaka watatupata, na nawashukuru sana kwa kutizama kipindi hichi na kunisikiliza, nashukuru sana. Haya.
Eh bana, huyo ni Mr. Clement kama nilivyokuambia. Clement bana, mimi nashukuru sana kwa kunipa na muda mzee. Ningelikuwa na jinsi ningeweza kuingia kwenye mahindi na kameramani wangu, lakini naona kama vile kuna shamba kubwa mzee, nisije kaliwa na nyoka.
Hakuna shida, unaweza ukasogea kidogo kidogo, lakini usiingie ndani zaidi kwa sababu kuna mengine mazao tumetia pale.
Ehe. Ah, okay, asante sana.
Haya.
Basi acha nikuache uendelee na kazi yako.
Haya.
Shukrani sana na nasema asante kwa kunipa muda.
Asante sana na wewe.
Yeah, bana nashukuru.
Haya, karibu.
Haya. Eh bana, kwenye kipindi chetu cha kitaa ndio hivyo, leo tuliweza kutembea maeneo fulani fulani, tukaona tulimwona kijana ambaye anajishughulisha na kazi yake ya kilimo. Nikaona sio vibaya sana mtu akijongea kupiga naye story. Kama unavyoona haya hapa renga renga zake hizi ambayo analima nini, ukitazama kule kuna mahindi ya, na ni kitu ambacho kinafurahisha sana kuona vijana wanajituma kwenye miradi kama hii kuliko vijana tukae na tuanze kufikiria mambo ambayo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nizungumze tu asante sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi changu cha Kitaa, na leo nilikuwa hapa, nilikuja kupiga. Eh bana, asante sana. Usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification zote. Asante sana.